News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, sahiba wangu wa kila siku. Mimi ni Brown Kasamalu Casanova, Kasamara underscore, that is my name. Siku hizo najiita Casablanca. Yes, of course, hii ni Bongo Trendy TV. YouTube tunapatikana hivyo hivyo kama Bongo Trendy TV, alafu kule Instagram tunatumia Bongo_Trendy TV, au sio? Niko na Petit Man wa Kuacha, ni miongoni mwa meneja maarufu sana Tanzania. Ukitoa pia meneja, lakini mfanyabiashara mkubwa sana. Petit, habari yako?
Kama kawaida bro, mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Petit, umekuwa na muonekano wa kigentleman, mavazi ya kiheshima. Hii asili umetoa wapi mzee?
Unajua bwana, mavazi ni mavazi tu. Lakini kuna siku nyingine mtu anaweza ukajisikia ni kuvaa ni tofauti kidogo. Sema mimi kwa mavazi haya navaaga mara kibao tu, ni mara moja au mara mbili.
Okay, leo umekuja katika event ya dadako Zamaradi Mketema, mwanaye Juju ametoa kitabu. Unakizungumziaje kitabu chake?
Mimi kitabu nilikisoma before na nilikuwa ni mmoja wa cabinet ya ushauri na vitu kama hivyo. Umeona? Juju ni mtu mdogo sana, ni mtu wa miaka 8. Kwa hiyo hata kama mtu ukiwa sio ni msomaji wa vitabu, lakini ukiambiwa kitabu amekiandika Juju, na Juju anaonekana ni kijana mdogo sana. Umeona? Kwa hiyo hata kama sio ni mpenzi wa kusoma vitabu, lakini utakaposikia tukaandika tu Juju utakisoma. Change Your World. Umeona? Ni kitabu kizuri sana. Kwa maono yake Juju kaandika vitu ambavyo mimi na hakika vitu alivyoandika ni vikubwa ni kuliko hata mwenyewe. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri kwa wazazi wote ambao wana watoto wao, kwamba vipaji vya watoto tusivipoteze, vipaji vya watoto vinatakiwa tuvikuze. Unapogundua mtoto wako ana kipaji, mtengenezee mazingira ya kukuza kipaji chake.
So far, Juju anaandika kitabu, ni mtoto mdogo sana. Watanzania wengi hatuna desturi ya kuandika vitabu. Unawaambia nini vijana ambao ni watu wazima lakini hawana desturi ya kuandika vitabu?
Ni kweli kila mtu wanakuwa wamechanganya na sehemu zao, lakini mimi sijaonaga waandishi wa vitabu wengi sana. Kumbuka mzee marehemu mzee Mengi, nakumbuka Lemutu za shatoka kitabu kitu kama hicho. Sijaona waandishi wa vitabu wengi, lakini mimi naona kwamba Juju na hakika ndo kawafungulia. Kwa hiyo watoto wengi nao ni sasa hivi pia wenye uwezo wa kuandika. Hii ni nafasi nzuri kwa wao na kwa wazazi wao. Kama unamuona mtoto wako ana uwezo wa kuandika au ana uwezo wa kitu kingine ni chochote kikubwa, unatakiwa umshikilie na uungane naye ni vizuri. Yaani kama ni Zama kashirikiana na Juju, na ndio maana ni kitu yani kimetoka ni kizuri. Lakini kama angekuwa ni Zama ni mtu wa kumwacha ni Juju tu afanye vitu mwenyewe, ni vitu ambavyo yani singekuwa hivi ambavyo tulivyo nikiona tulivyokipokea.
Tutegemee siku moja Petit Man wa Kuacha andike labda kitabu kuhusu maisha yake, hasa zake, eh?
Bwana, vitu kama hivyo labda mtu niwe na story nimpe mtu labda hivyo umeona, lakini bwana mimi nisio ni mtaalamu wa kuandika vitabu, na vitabu vina vitu vingi sana. Hata Juju mwenyewe kaandika, mimi namuona mwamba ni. Umeona? Kwa hiyo yani vitabu vina vitu vingi sana, vinahitaji mtu umetulia kwenye uandishi, vitu kama hivyo umeona. Kwa hiyo labda sijui nuko siku za mbeleni huko naweza ikatokea vitu kama hicho, lakini sijakipanga kiukweli.
Wakati Zamaradi ama Juju mwenyewe anakuambia Uncle Mitiali naandika kitabu sasa hivi, ulijisikiaje? How do you feel?
Nizama aliniambia bwana Juju ana kitabu amekiandika hivi hivi, ni chapter tulikuwa nazo ni kabla sijaprintiwa. Kwa hiyo mimi nikaa napitia pitia, niliona ni kiukweli ameelezea vitu vingi humo, umeona? Ukitaka ni kuwa rahisi inawezekana vitu kama hivyo. Juju anaongea, mtoto ni mdogo lakini anaongea vitu vizito yani kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitamsupport Juju mwanzo mwisho, na nina kopi yangu hapa kwa ajili ya binti yangu Taraji, nishamchukulia kopi yake, umeona? Kwa hiyo tusupport watoto wetu kiukweli
Hapo mtaja binti yako Taraji, baba, watoto zako bwana, ndoto zao. Petit Man ni miongoni mwa wazazi ambao wanasupport vijana wao.
sana sana sana. Na tena ningekuwa nina chance ya kukaa na mtoto wangu karibu sana kwa muda mrefu, na hakika mtoto wangu ana kipaji cha hatari sana, yani ana kipaji kikubwa sana, sio kimoja, ana vipaji ni zaidi ya 4. Kwa hiyo ningekuwa nipo naye karibu sana, ina maana ni bomu lingetengenezwa la hatari sana.
Amesema ungekuwa naye karibu sana. Ina maana sasa hivi hauko karibu naye sana kwa sababu ya mitikasi au yupo karibu na mamake?
Sio sana, ni kwa sababu yeye anaishi na mama yake na mimi naishi ni sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo Muda wa kumuona mtoto ni mchache sana, ni tofauti kipindi kile niko naye nyumbani, labda akitoka shule ananikuta home, au mimi nikirudi kwenye mishemishe zangu namkuta yeye home, tunaamka wote weekend tuko wote, lakini sasa hivi ni chance ya kumuona imekuwa ni ndogo sana kwa sababu ya shule pia na vitu vingine.
Okay, umesema mwanao ana vipaji vingi sana, basi kwa kudokeza ana vipaji vinne umesema, tupe hata vile ambavyo Tanzania wanatamani kuvijua leo hii.
Taraji ni actress mzuri sana, yani anajua kuact sana, na pia Taraji ni bonge moja la dance, yani anaweza kucheza. Yani kuna msichana ni mmoja anaitwa Angel Angel Nyigu, ya yule ni rafiki na Taraji sana.
Nyigu.
Sasa Taraji anamwangaliaga sana anavyocheza yule, yani akimwangalia yule anavyocheza Taraji na yeye akicheza, na maana ni clip zake nyingi yani zimeonekana akiwa anacheza. Kwa hiyo Taraji ni mtu ambaye ana vipaji kama vinne ndani yake, lakini kutakuwa kuna kimoja ambacho the best kwake.
Kuna wazazi wengi wao wako mitaani, wako vijijini, wengine hapa hapa mjini. Wao kuna wale wazazi bana, wewe kasome, anaamini shule ndo kila kitu kuliko kipaji. Sawa, shule ni muhimu, lakini kipaji pia ni muhimu cha mtoto. Una neno gani la kuambia wazazi ambao hawasupport watoto wao vipaji?
Mimi naambia vitu vyote viko ndani ya maisha yetu. Ni shule iko ndani ya maisha yetu na kipaji cha mtoto ni pia kiko ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo hata kama shule zinaendelea na kama ni mtoto ana kipaji, ni shule zenyewe ni siku hizi zina michezo ya kila aina. Umeona kuna michezo ya kuigiza, kuna michezo ya sarakasi, kuna michezo ya nini. Kwa hiyo kama mtoto ana kipaji, mzazi mimi nakushauri mshikilie mwanao na kipaji chake alichokuwa nacho. Umeona, ili kukuza kipaji vizuri. Yeah, man.
Okay, Petit Man wa Kuacha ni miongoni mwa manager wakubwa sana. Kumekuwa kuna story nyingi wasanii kulalamika kudhulumiwa. Petit, ushakutana navyo hivyo vitu?
Hiyo vitu mimi sijawahi kukutana navyo, yani kwa sababu yani sijawahi ni kumdhulumu mtu. Umeona? Ndio maana mimi nakuwa nafanya kazi na mtu, lakini kama tukishindwana sitaki tena tuanze kugasiana. Tukishindwana wewe utapita na njia yako, mimi nitapita na njia yangu. Still ni kila mtu ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo mimi swala zima la kudhulumu sijawahi, ndugu yangu. Kumdhulumu msanii sijawahi kabisa.
Okay, kuna kitu kidogo nataka utuwekee sawa Tanzania kuhusu mahusiano yako kabla sijakuuliza na sasa hivi. Ni kweli umerudiana na mama watoto wako?
Hapana. Mimi na yeye tunaongea tu vizuri. Hatuna tatizo lolote, tupo kwenye mazungumzo mazuri sana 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 sana. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote.
Familia yake nao pia unawasiliana nao vizuri kabisa?
Mimi sikuwa na tatizo na mtu yote kwenye familia yao, na sikugombana na mtu yote kwenye familia yao. Matatizo ni yetu mimi na yeye tu. Umeona? Kwa hiyo sina tatizo na mtu yote kwenye familia yao. Hata yeye mwenyewe pia sina tatizo naye kabisa at all.
Petit Man sasa hivi yupo katika mahusiano ama hayupo katika mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano. Sipo kwenye mahusiano kwa sababu nasema sipo ni kwenye mahusiano ni kwa sababu hata kama nikisema nipo kwenye mahusiano, umeona? Mahusiano yangu sio open relationship, umeona? Kwa hiyo siwezi kusema kama nipo ni kwenye mahusiano. Najiona kama sipo kwenye mahusiano kwa sababu nimeamua kuchange life na pia maisha yangu ya mahusiano nimeyabadilisha kabisa.
Maisha yako ya mahusiano umeyarekebisha kabisa, umebadilisha. Haikupi changamoto kidogo kutokana na mahusiano kutoka labda ulikuwa unajulikana sana, maarufu nini sana, sasa hivi mahusiano yako umeweka private, haikupi tofauti kidogo?
Changamoto zilikuwa zinatokea kwa sababu na mimi mwenyewe nimejifunza, nimeona ni ukiweka uki expose sana mahusiano ni kwenye vitu vya mitandao, umeona? Baadaye vinakuwa ni vina madhara sana. Kama tatizo lote likitokea, umeona, watu watakuwa attack sana, utasemwa sana, utazungumziwa sana. Kwa hiyo nimeona hebu kwanza nitoke na ile zahma kwanza kuwafanya watu wanizungumzie, niendelee na maisha yangu ya private kidogo.
Ushawahi kujitia siku moja kuwa maarufu?
Sometime yeah, inatokea sometime kabisa, unaamka unakuta watu wamekutagi kama nini, labda umetukanwa sehemu, umefanywa nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakufanya mtu upate stress ya siku nzima, lakini vikipita vimepita.
Hivi katika mahusiano yako yaliyopita nyuma, ushawahi kwenda labda sehemu kupiga story na mwanamke tu akapiga picha hapo akazituma?
Mbona tunazungumzia sana mambo ya mahusiano?
Lunya huyo hapo. Lunya vipi kuhusu albamu yake mzee?
Lunya kwa album kwa mwaka huu hatuna ni plan ya kutoa album kwa sababu album ni kitu ambacho kikubwa sana. Lazima maandalizi ya makubwa, lakini still Lunya anaendelea kufanya kazi, still kuna EP ambayo tusema tunaitoa iko njiani hivi karibuni. Kwa hiyo kwa swala zima la album labda mwakani. Sasa hivi tunatayarisha mawe, tuna mawe mengi sana ndani, lakini hatuwezi ni kutoa album kwa sababu album lazima tuwe tuna mipango nayo, tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa kuiachia. Lakini kwa sasa hivi tuna ni plan za kuachia EP na ngoma zetu za kwenye EP, tuna videos ndani zipo kama video 4. Kwa hiyo mashabiki wa Young Lunya wa Mbuzi wakae mkao wa kula. Ndani tuna vyupa kama 4 vimekaa. Kwa hiyo tunasikilizia tu upepo wao tuachie.
Okay, na swali la mwisho kabisa kwako wewe. Corona imeingia, mziki umekuwa mgumu sana, shows hazipatikani sana. Young Lunya anaingiza pesa vipi katika management yake? Ukizingatia viewers wa YouTube Tanzania hawalipi kivile, unajua tutapata hela ndogo sana. Nataka nifahamu mapato ya Young Lunya kwa vipi ukizingatia hakuna show sana sasa hivi kwa sababu kuna corona.
Young Lunya yupo kwenye kampuni Intersource Winning Team. Umeona, na mimi na Intersource ni family. Umeona? Na ndio maana mimi na Lunya still tunafanya kazi. Lunya huko nyuma alifanya show nyingi sana kama unakumbuka. Upepo wake ulikuja ni vizuri, alipata show nyingi sana. Kwa hiyo zile show alizozipata Lunya zina ni ya kufanya matumizi makubwa sana. Umeona? Ambao zinamfanya ni mpaka ni sasa hivi anaweza ni kuishi, kubadilisha nguo, kufanya nini vitu kama hivyo, unajua? Lakini pia ni ukiacha hivyo pia sio kusema kwamba ni show inazifanyiki basi na wasanii wakose hela. Kuna vitu ambavyo ni vinawapatia hela, labda ni utaitwa kwenye tangazo, kwenye nini, kwenye nini, vitu kama hivyo, umeona? Yeah.
Okay, cha mwisho cha kuambia mashabiki zako na vijana ambao wanatamani kuwa kama Petit Man, maana Petit Man anavaa ile gentleman nini. Vijana hawataki kuwa masharobaro, wanataka kuwa kama gentleman na wanataka kuwa manager kama. Cha mwisho cha kuambia Petit.
Kuto kata tamaa kwenye maisha, kupambana. Umeona? Kijana hutaki kulala, utakiwa kupambana. Mimi Petit Man napambana sana na saluni yangu iko Sinza Palestina, Petit Man Rasta Safi, karibuni sana pale, huduma zote za rasta na mambo ya kusuka, kuosha miguu, nini, kucha, vyote vinapatikana pale. Nawakaribisha sana. Sina lingine zaidi ya hayo.
Mimi nashukuru simu yako.
Pamoja.
Ruge Mutahaba. Asanteni wote mmekuja kwenye launch ya kitabu changu. Nimeandika hii kitabu kwa sababu nilitaka watoto na wakubwa wajifundishe kama life lessons. Nimeandika kitabu kwa sababu it lasts longer than maybe a radio station or a TV show. Maybe a TV show can be there for one day and the other it's gone. I hope my book affects all kids and grown-ups really, really nicely. And I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book. And thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming. And thank you to my dad for supporting me through this whole thing.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.